We wadau. Hey, shortly after the burial of Festus Amimo. Hey, bibi yake ameongea mengi. Amefunguka. Hey, shocking news zenye amezitoa kuhusu huyu bwana yake. Imeacha kila mtu kinywa wazi. Hey, kumbe alikuwa anajua hii maneno vizuri sana. Hey, we guys. Hey, yule ajui tunasema nini? Huyu ni Festus Amimo. By the way, welcome to the channel. Thank you for the love and support. I love and appreciate you. And Merry Christmas to you all guys. Hey, usahau nayo. Sasa tukiendelea mbele, tunaweza tu hivi na udaku, hey, udaku wewe. Sasa guys, ule hajui Festus Amimo ni huyu alikuwa akifanya kazi KBC Mayenga. Hey. Na alikuwa akifanya kazi na huyo colleague yake anaitwa Coleta. Coleta sijui Ann. Hey. Huyu Coleta Ann. Na walikuwa wanaenda kudumbulu kwa nini, kwa lodging. Bwana akakufia kwa lodging akiwa kwa juu kwa dumbulu dumbulu akienjoy. Hey, you guys. Yaani mtu ako na audacity aache bwana yake aende dumbulu na mtu mwingine. Hii nguvu watu wanatoanga wapi? Hey, hata hiyo sio point. Hey. Guys, yani mtu aache bibi yake kwa nyumba na mimba aende kwa lodging kudumbulu na mtu mwingine. Ai, hata hiyo sio point. Hey, guys. Hii nayo, hii nguvu alitoa wapi? Yaani mtu kumbe uko nje anaongeza, kumbe anaongezana nguvu za kiume. Hata hiyo sio point guys. Hey, mambo ni mingi huku nje guys. Yaani mtu kumbe anaongezana nguvu, kumbe mtu anatumianga dawa za kumuongeza nguvu za kiume ili amalizane, yaani apige hii kitu kweli kweli mpaka itoe vumbi. Bibi yake sasa hata hana habari. Bibi yake amelia. Guys, bwana bibi yake analia. Bibi yake ako na mimba. Mtu anakuacha na mimba. Anadumbulu kwa lodging na mtu mwingine. Ha! Tena to make the story worse, anadumbulu na mtu mwenye, yani anaongeza, anatumia dawa za kumuongeza nguvu ndio apate nguvu ya kudumbulu huyo mtu vizuri. Guys. Hey. Let's all respect our marriages, respect our partners. Let's all respect ourselves, ladies and gentlemen. Let's all respect ourselves. Guys, it is very painful leaving your husband in the house, going to have that thing with another man in the lodging. It is very bad and shameful. Imagine hiyo aibu yenye mama ameachia watoto wake. Hadi mtoto wake hataki kuongea. Imagine the shame yenye huyu baba ameachia kijana wake. Umeona kijana wake vile ni mkubwa hapo, kijana wake ni mkubwa huyo, si yako, I think ako na 20 something years. Imagine huyo mtoto asikie baba yako ameenda kudumbulu kwa lodging, hiyo ndio dumbulu ndio ikamuua. The shame. Imagine hiyo heshima. Sometimes let's have respect, especially kama tuko na watoto. Na si hata kama tuko na watoto peke yake, especially tujiheshimu tu, yani tujiheshimu tu guys. Cause anything yenye tunafanya kwa hii online, hiyo kitu nakwambia guys itawaifutika, itaishi milele. Bibi yake amelia sana, bibi yake amelia kwa uchungu sana. Amelia kwa uchungu sana. You guys know very amezikwa, baba amezikwa I think ni 2 days ama 3 days ago. Bibi yake amelia kwa uchungu sana. Na analia akisema umeniaibisha. Umeniaibisha. Yani mama anaongea na, yani mama despite that bwana yake amekufa lakini bado anampenda, anasema tu bwana wangu alikuwa ananipenda, but amemwaibisha. Hajatarajia kitu kama hiyo. Udumbuliwe na mtu kwa lodge, utumie tena madawa ya kulevya. Madawa, not madawa, madawa ya kuongeza nguvu za kiume, ndio uende udumbulu vizuri. It is very shameful. Very shame. Very very shame. Imagine huyu mwanamke ameacha bibi yake bwanake kwa nyumba na watoto, ameenda kufanya mapenzi na mtu mwingine. Very sad. Very sad. Anyway, bibi ya Amimo ameongea, mliona ile tribute yenye alitoa pale, kando na tribute, after the burial, amefunguka a lot of things. Na pia pale kwa burial alisema, bibi bwana yake, kitu kilikuwa inawakosanisha na bwana yake, ilikuwa all the time ako on phone. Alikuwa on phone, alikuwa anaongea na huyu Coleta. On phone, on phone. Mpaka bibi yake amefunguka amesema, sahi hapa kwa interview amefanyiwa, amesema kuna siku alimpata akiongea kwa simu na huyu mama, huyu Coleta. Huyu Coleta ako na watoto. Akamuuliza anaongea nini na wewe mama, na ilikuwa siku yenye amekuja sasa kwenda kumtembelea huko mashamba.
Akamuuliza mbona anaongea na huyu kwa simu. Akamwambia wanapanga job. Na amemkuta mara kadhaa. Amesema hajamkuta mara moja, amemkuta mara kadhaa kwa simu akiongea kwa simu. And sasa alikuwa amezoea hadi kuongea naye kwa simu. Sasa mpaka alikuwa sasa hata akiona akiongea, hakuwa anachukua, hakuwa anaona kama ni kitu, alikuwa anaona tu ni job inapangwa. Kumbe it wasn't job inapangwa. Kumbe ilikuwa wanapanga kwenda kudumbulu, wenye watameza madawa waende wa nini. Lakini sasa unaona wanasemanga, kuna msemo inasemanga ati a man sits where he find peace. Sometimes msiangalie, hiyo msemo yenye inasemanga hivyo, mimi hiyo msemo na sasa bwana, hiyo msemo ya huyu venye inasema hivyo ati a man sits where he find peace. I think ni hiyo msemo. Sasa bwana hiyo msemo imempeleka wapi? Sasa hizi amepata peace, ana rest in peace. Nikidhani hiyo ndio sasa rest in peace, hiyo ndio peace wanaume wanatafutanga. It is very shameful guys. Let's respect our partners, respect our marriages, respect our children, because what we do today itakuja watoto watakuja kukunywa kesho. So ndio watoto wasikunywe kesho wateseke. Tujaribu sana kujichunga. Tujaribu sana sana kujichunga, unless kama hutaki kuwa na mtoto, unless kama una mtoto na hutaki pia kuwa na mtoto mwenyewe, ndio unafanya tu vitu zako vibaya vibaya, cause hakuna mtu atalia huko baadaye ukishaenda. But hii ni aibu sana, amebisha mama laki, but huyu mama nimempenda huyu mama despite that ameumia, but amesifu bwanake, alisema bwanake alikuwa anampenda, shetani ni shetani alimuingilia. But hiyo kitu ukiona mpatikana hivi ni walikuwa wamezoea kufanya. Walikuwa wamezoea kufanya hii kitu, wamezoea kufanya, kufanya, kufanya mpaka sasa hiyo sasa iko imefika mwisho. Huwezi niambia ati mtu ati anadumbulu na mtu mpaka anampatia mpaka anadumbulu, anatumia madawa mpaka anadumbulu mtu mpaka anakufa. Hiyo ni kumaanisha ni kitu walikuwa wamezoea kufanyanga. Na inasemekana huyu baba ya huyu bwana huyu mama huyu Koleta huyu bwanake ni mtu mwenye mtu maombi. Ni mtu kupiga maombi. Sasa ni kama hii maombi ya bwanake ndio ilienda ika backfire hapo hivyo, ikasababisha hizi mambo zote. Juu inasemekana huyu alianza kuonyesha bwanake mpaka madharau kwa nyumba. Alifika mahali a respect bwanake, hatusi bwanake, anamwongelesha bwanake vibaya kwa nyumba. Just imagine. Can you just imagine? Kumbe ukunje, kumbe amepata mtu wa kudumbulu na yeye. We. Anyways guys, thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything, and Merry Christmas and Happy New Year to you guys. I love and appreciate you. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to give me your opinion